Ni muhimu sana. Ukipiga hesabu nzuri za kimaisha, maisha yako yatakuwa mazuri, lakini usipopiga mahesabu mazuri, maisha yako yanaweza kuwa mabaya. Wewe unapokaa kama mama, piga hesabu nzuri za maisha. Hesabu nzuri ya maisha ni kwamba ukipata ndoa, shikilia hiyo ndoa. Siku moja nikawaambia ya kwamba mama yoyote ambaye hata kwa mkosano mdogo ashafunga virago, mimi naenda kwetu, huyo mama hata kama ameokoka ana pepo. Kuna yule pepo anayekusukuma naenda kwetu, waenda kufanya nini kwenu? Wewe ukishaolewa kule kwenu si kwenu tena, hapo ulipoolewa ndio kwenu. Kwa hiyo mambo yoyote ya kubeba mizigo ya kwamba naenda kwetu, mume wangu sijui hivi, vumilia katika ndoa yako. Habakuki 2:1-3 inasema simama kwa zamu, simama kwa maombi kwa zamu na itatatulika. Hii nafasi ambayo wamama wengi wanaiacha ya kwamba naondoka kidogo tutarudi, hiyo nafasi ndiyo shetani anapata na kuitumia na kusambaratisha ndoa nyingi. Haleluya!
Amina.
Usiache hiyo vacuum. Kama umeolewa, usikubali kuondoka ati mmekosana, umebeba mabagi unaenda. Huyo pepo atakutesa, utatoka toka kweli, na huenda ukatoka mara nyingine usirudi tena.
Tena.
Simama na nyumba yako, kama ni kutengeneza, mutengeneze na msonge mbele. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasi wazee pia, wengi wetu kuna pepo anayetuingia. Kila unapoteta na mke wako, matamshi ni kwamba we nenda kwenu, wewe toka hapa, nenda kwenu, hapa sipo hapo, toka. Yule huwa ni pepo, yule ni pepo ambaye anakuingia, anataka ubaki bila mke, ukae peke yako. Usikubali wakati umeteta na mkeo, matamshi ni kwamba nenda kwenu, wewe kwanza sijui nilikuoa nikiwa naangalia wapi, wewe toka bana, ondoka. Wewe ikiwa umeshaoa mkikosana, iwe ni mambo tu ya kawaida ndani ya nyumba na mtasuluhisha na itakuwa sawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Ninajua tuko vizuri, ninaacha nafasi kwa wamama, nitaendelea nikiendelea wakati tunasonga hivyo. Wamama, hivyo ndivyo tulivyofika kwa ajili ya ndoa zetu. Sijui mna maoni gani ama mna changizo gani kwa sababu ya zile shida ambazo tunazipitia ndani ya kanisa. Na pia kuna wamama wenzenu ambao pia waliamua kutoka katika ndoa zao, ndio wanaweza kuwaeleza makubwa zaidi, lakini jaribuni tu kuwashauri ya kwamba ndoa ni takatifu na sio vizuri kuachana na mwenzako. Nikiwa nataka kuacha nafasi ni hivi, hizi kazi za Uarabuni ndio zimevunja ndoa nyingi. Hebu fikiria, mwanamke anasema naenda kufanya kazi Uarabuni miaka mingapi?
Miwili. Mwingine ongeza hata miwili tena.
Ikifika kule pesa zinakuwa tamu, unaongeza tena mingapi?
Miwili tena.
Yeye bwana anakungojea tu, ni ng'ombe ale nyasi. Wewe uko Uarabuni tu miaka 4, si mke si mume, miaka ngapi?
Nne.
4.
Makosha.
Hapo kuna ndoa kweli? Mkiwa karibu karibu ndio upendo unazidi. Hebu wewe angalia yule mtu anaweka mke wake bara mwaka mzima, wakionana na yule mke kuna upendo huo umepungua. Kama mke wangu anakaa bara, sio bara ya hapa Kilifi, so anaenda kila wiki. Haleluya. Hapa si bara, si sawa? Bara ni huu mwaka, miaka. Unaacha mke wako bara, mkikutana ule upendo huo umeanza kupungua, lakini kadri mnapoishi pamoja upendo unazidi.
Mazidi.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo kazi za Uarabuni, nawaambia nyinyi wamama mlio hapa, mama yoyote akikushauri kwamba nenda kazi Uarabuni, huyo anataka kukupoteza. Pesa zile ziko Uarabuni ziko rangi gani na hizi ziko Kenya ziko rangi gani? Si zote ni pesa. Sasa ya nini uende kule kote huku unaharibu nini ndoa yako? Wamama mnaonisikiza, safari za Uarabuni jamani, wache. Na kama mnaenda nendeni at your own risk, kwa sababu mwanamume anayekaa Mombasa hii apige 2 years, labda itakuwa ni malaika yeye kwa jina la Bwana. 2 years, haleluya, anakungojea wewe, haiwezekani.
Amina.
Si sawa? Inaleta changizo mbaya.
Usiwe na tamaa ya kwenda kufanya kazi. Haleluya.
Amina.
Wazee, usiwe na tamaa ya kukaa mbali na mke wako. Mkikaa karibu mambo ni sawa. Karibuni wa mama, vile tuliongea, si mmesikia? Mama Teresia, anza. Karibu anze. Tuliongea kama wazee tukapeana suluhisho, kwa sababu ni tatizo linalotukumba. Hata sisi wazee hapa tutaanza kuogopana. Mtu hana bibi miaka 3, alafu haleluya hapa, alafu anaongea na mke wangu, wamesimama karibu dakika 10. Hiyo ngumi lazima ikunjwe. Wanaongea nini? Hebu tuende Mama Teresia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza nitasema hivi, wale huwa wanaenda Arabuni, akirudi wewe jua atarudi hapo.
Ehe. Si wapi? Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu kule wanapitia changamoto nyingi. Kama jana alikuwa anasoma historia ya msichana mmoja ilikuwa imewekwa kwa TikTok. Yeye mahali anafanya kazi, yeye kazi yake ni si mnajua mambo na lesbianism.
Ehe.
Si mnajua vile vitendo vinafanyika pale. Sasa ameenda akakutana na mwanamke wa Kiarabu ambaye ni lesbianism. Sasa kuna hiyo shughuli, sasa yeye ndo anafanya, yeye ndo mume kwenye kuandikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amelia, ameenda kwa agents za kule kutafuta msaada, ameenda polisi, alikataliwa kila mahali, alikuwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mnaona hizo changamoto za wamama ambao wanaopitia kule. Kule unaenda unapata ni mzee ako na vijana, hana mke.
Ndio.
Unakuwa chakula cha mzee pamoja na vijana wake. Amina.
Amina.
Unaenda unapata ni mwanaume hawezi kutulia na mke mmoja. Mama akitoka, wewe unakuwa mke wake. Ukishakuwa mke, bibi akija kujua, unakatwakatwa, unawekwa kwa fridge, watu wanahama nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Hizo changamoto ambazo wanazipitia kule. Ukipata mahali pazuri ni neema ya Yesu. Tuingie kwa mada ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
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 Hii mic inakatakata.
Amina. Amina.
Amina. Mimi nitasema hivi.
Bila
Ongea, nasikia.
Endelea tu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitasema hivi, unajua hapa tuko na kila mtu, kuna vile Mungu alimleta na sababu zake, na changamoto hizi nilianza kuziona za ndoa za hapa, nilianza kuziona hapo nyuma, na nakumbuka nilileta ujumbe, lakini haukuchukuliwa vile nilivyouleta, ulichukuliwa vingine tofauti, lakini ni mambo Roho alikuwa ameanza kuninenea pale nyuma kuhusu ndoa za hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kitu nitakachokisema nitafikia tu hapo kusaidia hapo mahali ambapo kuna shida, lakini hata kuna ndoa zingine watu wanaishi pamoja, lakini waliachana kitambo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amina. Ziko hapa hapa, wanaishi pamoja, lakini waliachana kitambo.
Ehe.
Kitu nataka niseme hivi, unaona tendo la ndoa, that is a pleasure, ile ni starehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tamaa ikiwaka mtu akishapa, yani yule mama yuko pale, si ndio? Akishaingia lile joto, mwanaume akimaliza si basi. Mwanamke akiwaka tamaa, anajua pressing button zake ziko wapi, atagusagusa. Mzee akisimama anamaliza shughuli yake, kila mtu ako shughuli yake, na wanakaa pamoja, lakini hakuna nini?
Hakuna communication, hakuna upendo na hakuna umoja pale katika ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Hizo ni mojawapo ya changamoto ambazo tuko nazo mahali hapa na zinaleta shida mpaka katika ibada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ikiwa tutakuja hapa tulikuwa mwili mmoja, lakini tumekuwa kila mtu kwa kivyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo hakuna ibada tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake kama vile tunapoambiwa ibada inaanzia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Sasa ikiwa ibada imeanzia nyumbani, kuna upendo, kuna tendo la ndoa na kuna ushirikiano na kuna kuelewana, hata mkija hapa kuna amani ya Yesu na ibada inakuwa safi.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko itikadi ambazo ziko hapa ndani katika mafundisho yetu.
Amina.
Nitasema tu mnipike mawe, lakini mimi nasema kile Roho Miongozo kusema.
Sawa.
Tafadhali usitaje jina la mtu.
Bwana asifiwe.
Sitaji.
Sitaji mtu.
Amina.
Ziko itikadi katika mafundisho yetu, kwa sababu sana sana tunaambiwa mzee ni kichwa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ni kweli mzee ni kichwa, lakini ujapoitwa
Unapoitwa kichwa haimaanishi kwamba wewe ni kichwa, huwezi kumsikiza mke wako, hauwezi kushauriana na mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kichwa ni kwamba wewe ndio mwongozo wa kila jambo pale. Tutaketi na mke wangu tushauriane, okay fine, tunataka kununua plot.
Mm.
Before ninunue ile ploti, niketi na mke wangu, nimsikize huyu mke wangu, yeye ana maoni gani?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu hakuna mama anajua mimi nimeolewa hapa na hapa ndio kwangu milele na milele, akose kushauriana na wewe, akose kukubaliana na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama ni akiba alikuwa ameweka, atatoa kwa sababu mmeweka, mmeshirikiana na mmeshauriana kwa kitu kimoja.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa hivyo ushirikiano na umoja pia ni kitu muhimu tena katika ndoa.
Mm. Mm.
Sasa tumekuwa tukiambiwa mume ni kichwa, mume ni kichwa, mama ni kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amina.
Hilo tunalifahamu na tunalijua vizuri sana, na sidhani kama kuna mama hawezi kutii mke wake ama hatii mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mafundisho tumefundishwa sana, lakini haimaanishi kwa sababu mke ni wa kutii basi unanyanyasa yule mama pale nyumbani, ambapo ndio changamoto nyingi zimechangia hapa ndoa.
Amina.
Watu wananyimwa tendo la ndoa. Unapata mama amekaa amekaa amekaa, amefanya nini? Amechoka, mwisho ameamua nini? Atoke aende zake. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amina.
Na nikisema hivi ni baadhi ya mambo ambayo tumeyasikia katika ndoa nyingi. Ikiwa mama analalamikia jambo moja kila wakati, anakukataza hilo jambo, wewe baba, anakuambia mume wangu hili silipendi, mume wangu fanya hivi. Hebu kaa ujiulize, ni kwa nini huyu mama anaongelelea hili jambo kila mara? Na ukikaa ukilitafakari lile jambo, hebu kaa ushauriane na huyu mama, jaribu kumsikiza yule mama, utakuwa umeiponya ndoa yako, kwa sababu uhalisia wa mwanamke atakukataza leo, atakukataza mwaka mzima, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, anaweza kuwa anaongea jambo hilo hilo mpaka miaka 10, anakukataza nini? Hilo hilo jambo. Lakini kwa sababu baba ni kichwa, utapata yeye anafanya kwa sababu yeye ni mwanaume. Unapata yule mama hata ule upendo unaanza kupungua, upendo unaisha katika nafsi yake, anabakia sasa anaishi tu ni kawaida, ni kawaida. Ukimwambia hivi, fanya vile unavyoona ni sawa. Ukimwambia hivi, ndio, hakupingi, hakuulizi wala hashughuliki tena. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Huo ndio uhalisia wa mwanamke.
Mm.
Mwanamke akiwa anakuambia jambo, hebu kaa umsikize. Hili jambo analolikataa huyu mama, analolalamikia nini? Kwa nini huyu mama analalamika na hili jambo? Ukae ulitafakari. Na naongea kwa sababu ya wateule hapa, siongee kwa sababu ya watu wa nje. Huyu mama ukimsikiza lile jambo analolikataza na ukae na ujaribu ku adjust kila anachokuambia hiki si sawa, adjust. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiadjust, huyu mama atafanya nini? Atarudisha moyo wake, na ndipo huyu mama atakuwa muwazi. Kuna mama ananunua mashamba na bwana hata hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Anafanya biashara huko na bwana hajui, kwa sababu yule mume amemuignore, hataki kumsikia. Hata akiambiwa na mama tuketi tuongee, atakusikiza, hakuna kitu atakujibu yeye, ama anataka kufanya biashara hivi na hivi, hakuna kitu unamjibu yule mama. Mwisho atafanya nini?
Mm. Kwa hivyo suluhu ni wazee wasikize wake zao.
Atafanya vile kusikiza mama, kusikiza mama.
Hiyo ndio suluhu ambayo umetupatia katika.
Hiyo ni mojawapo ya suluhu, kusikiza mama na kujadiliana naye.
Okay, ni sawa. Mhm. Mhm.
Sasa mimi acha niseme kidogo. Kuna changamoto nilipitia hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unakaa na mwenzako unamwambia ni hivi na hivi na hivi, unakaa na kusikiza, anakwambia ni sawa, nimekusikia. Na ametoka ameenda za, hakuna kitu hatachukua hatua ama kuonyesha kama kuna ule yaani ule kujali kuhusu lile jambo.
Mm. Kidogo kuna jambo ambalo huwa ni very important katika wanandoa wawili wanapokaa pamoja.
Bwana Yesu. Yes.
Hoja inaweza kuletwa na mume, si ni sawa? Akaleta hoja kwa nyumba, Lakini unapata huyu mama kila hoja inayoletwa yeye anaipinga. Sasa kuna wazee wakishaona kila anapokuletea hoja kama mke wangu tufanye hivi, we unaipinga, inakuwa sasa hawezi tena kukwambia, maana anajua akikwambia utaipinga. Na pia kuna wamama inaenda vice versa pia katika ndoa. Mume anaweza kuwa anapinga kila kitu na mke anapinga kila kitu. Sasa hapo ndipo huwa inaleta uoga, nitamwambia mwenzangu hii, na jana nimemwambia amekataa, juzi nimemwambia amekataa. Sasa hata nikirudi kwake kwa jambo kama hili halitakubaliwa. Ila mara nyingi mume akileta hoja, wewe mke ni useme vile unataka na adjust, yeye ashuke na wewe ushuke, mpate suluhu. Si ni sawa?
Amina.
Amina.
Nitasema hivi kwa hilo jambo lako. Unaweza kuona yule mama anakataa lile jambo kila mara, ama yule mzee anakataa lile jambo, lakini kama hapa sisi tunafunga na kuomba, na mara nyingi tunapata ushauri mwingi katika haya makusanyiko yetu ya wanandoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ukiona mama labda anakataa jambo ama mzee, hebu rudi nyuma, ingia magotini, tafuta njia ukae na yeye, umuulize, utake kujua ni kwa nini kila jambo analolikataa. Ikiwa ni hila, utajua ni hila. Lakini ikiwa kuna jambo ambalo liko ndani mwake ambalo labda wewe baba hulioni ama wewe mama hulioni, utatambua, utajua kweli kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Haya, twende kwa ingine tukomboe wakati ili mwenzako naye pia apate nafasi.
Amina. Mimi kitu nitasema hivi, pointi yangu ya mwisho, affection. Affection ni muhimu sana.
Kiswahili hisia ama ni
Si hisia, yani upendo, upendo thabiti, upendo wa kweli.
upendo? Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani upendo wa kweli.
Yes, upendo. Unajua mwanamke, mama yeyote hupenda kuwa na mume wake karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kupenda kuwa karibu na mume wake, kuna jambo huwa linajenga, kuna hisia fulani inajengeka ambayo ndio hiyo ninaongelea kama kusema affection. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata nikikaa kazini nina miss JR wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninatamani nimpigie simu nimuulize mume wangu umeshindaje?
Huo ni mfano ama ni real life?
Wewe sitaki kutumia mfano wa mtu mwingine. Najua mimi na yeye tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sasa mfano ulio hai ama
Bwana Yesu asifiwe.
JR unamisiwa.
Sasa ikiwa si mfano ulio hai, yeye anajua, na kama ni mfano ulio hai yeye anajua. Sasa atajua kumbe nimegongwa rungu.
Sikia JR.
Peke yake atajua, lakini mtu mwingine hatajua.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna hiyo affection. Mama hupenda mume wake afike nyumbani mapema. Nitakapokuwa napika chakula mume wangu yuko pale, mara amenifuata jikoni, mara nimesikia mkono umepita mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu inajengeka. Alafu kuna kitu wa asubuhi kabla mtoke katika chumba chenu, wazungu wanaita cuddling. Cuddling. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wanandoa msiwahi kukosa kucheza cheza na mke wako kabla mtoke katika kile chumba. Bwana Yesu asifiwe.
Mama Teresia, inategemea.
Mbebane kama
Kuna wale hawapendi kitendo cha ndoa kwa sababu ukicheza naye hivyo asubuhi, unajua wewe asubuhi kuna nini, jua huwa linawaka vipi.
mtumishi huu unapenda hupendi, ni mojawapo ya mambo ambayo yanafanya nini?
Amina, sawa.
Yanajenga hisia bora katika wanandoa.
Amina.
Ndiposa hata unapata mama akienda kwao siku mbili, ai bwana rudi, mimi nimekutamani. Mzee ameenda wapi? Bwana yeye, mimi nimekutamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapata mmejenga ule uhusiano katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ni muhimu sana hilo jambo kabla hamjatoka kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Si hata mchungaji unatuambia asubuhi, huu unamwambia mke wangu umeamkaje?
Amina.
Unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe.
Salamu, salamu, salamu. Salamu.
Hizo salamu nao mengine ni nyinyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Malizia hapo.
Amina. Kwa hivyo katika hayo kuna uhusiano ambao unajengeka ambao huwa si rahisi kufutika.
Yeah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata mkitengana, mseme mmetengana, labda mama ametoka, ataenda tamisi yale mama, ataanza kufikiria nani? Mume wake. Ataanza kufikiria nani? Mke wake. Ni mojawapo ya mambo muhimu sana katika wanandoa ambapo watu wengi wameyapuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina. Wako kitu Na amenyamaza tu, unasikia huna amani, si sawa? Sasa sisi wazee pia tujifunze, mke wako anapokuambia kitu, kipindi hicho kisiishe na utoke uende bila kumpa jibu, unamwacha akiwa hana amani, si sawa? Mpatie jibu hata kama ni la kumweka kwa wakati huo, si sawa? Lakini sio usikize tu amesema alafu unanyamaza, alafu ukiinuka umeenda bila jibu. Hebu fikiria ni wewe mwanamume ndio mke wako amekuacha kwa kiti, ameenda jikoni bila kukupa jibu, utasikiaje? Si sawa? Kwa hiyo hata sisi wazee tujifunze pia kuwapa mawake zetu jibu kwa swali lile ameuliza, kwa sababu mtu akikunyamazia itakuumiza, si sawa? Alafu na upendo, affection, ni vile umesema ni upendo. Kuna pengine hapo katika pointi yako ni kwamba kuna wanaume hawapendi wake zao kwa viwango vinavyotakikana, ila nafikiri ni kwamba tuseme ni mazoea iko pande zote.
Kwa pande zote hiyo, kwa pande zote, kwa mama na kwa baba.
Sawa. Hilo jambo umeliongea linahitaji wazi zaidi, kwa sababu ndio mzoeane na mtu muweze kuchekeana, iwe huwa imeanza nyumbani, si sawa? Hatuwezi kuchekeana hapa kanisani na kule nyumbani hata kuongea hatuongei. Sasa hiyo upendo kama hiyo inafaa iwe pande zote. Kuna wazee wako very gloomy. Nikija uwazi zaidi ni kwamba hata hawezi kucheza na mke wake ndio waingie kwa kitendo cha ndoa, hawana matayarisho, ni kurauka huku akikataa mke ashapigwa kofi. Unaona sasa hapo hakuna upendo. Ni uwe na upendo wa kucheza na mwenzako vile inavyotakikana na mambo inakuwa sawa, si ni sawa? Si Beroya, sisi si wazee wageuka huku bana, si ni sawa? Lazima uongee na mwenzako muelewane. Mama Teresia, tumeielewa pointi yako, nataka niunganishe pamoja niseme hivi. Basi huenda hivyo ndivyo vitu ambavyo vinaleta shida katika ndoa zetu, ndio maana tunaachana, vitu kama hivyo. Ndio maana mwanamke anaamua sasa, huyu hata ule upendo ninaotaka hana, kile ninachomwambia hafuati, wacha mimi nikae kando. Kwa hivyo hivyo vitu vinaweza kuchangia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, twende kwa Debora Kiti, karibu. Karibu Debora Kiti. Kwa nini tunaachwa? Wewe unajua unazungumzia kwa nini tunaachwa. Ukipenda useme kwa nini tunaachana. Twende mtumishi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nashukuru kwa ajili ya huo mjadala na kulingana na wazee venye mlisuluhisha hili jambo au mapendekezo yenye mlikuwa mmetoa ni sawa, ya kwamba wawili wajapotengana
Ndio. Ehe.
kusiwe kutakuwa na muda mrefu kwa kwamba hawaja suluhisha ile tatizo yenye imesababisha wakaachana, ili kuepukana na mambo ya uzinzi.
Ndio. Mhm.
Hilo jambo ni zuri kabisa na linafaa, kwa sababu hatutaki kuwa watu wazinzi, aidha kwa mwanamke au kwa mwanaume. Hiyo kitu iwe itashughulikiwa mapema na ijulikane kama ni wa kusameheana, wasameheane, warudiane, na kama si wa kusameheana, ni ile mimi nimesema naenda naenda, pia ijulikane, ili huyu mwingine naye pia awe hatafungika.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Na pia kulingana na hili jambo ni kwamba wakati mwingine kama venye mtumishi Teresia ameongea, kuna mambo katika nyumba huwa yanatendeka na kule kunyimana ule ukweli au ile nafasi kama mimi bibi au bwana. Maanake sasa atakuwa mzee wangu ananikwaza hivi na hivi, au pengine nimwambie mume wangu nataka hiki na hiki, hashughuliki. Kulingana na maandiko tu yenye tumesoma hapo ya kwamba kama mwanamke atakuwa hapatiwi nguo, hapati chakula, basi huyo anaruhusiwa kwenda hata kile kitendo.
Ndio.
Sasa huyu mwanamke atakuwa ameshindwa, amevumilia, lakini yale matakwa ya kwamba mimi ni bibi ya fulani sipati, sasa nina maana gani kukaa mahali pale?
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Sasa nikikwambia kama mume wangu nataka nguo zimenipungukia, ni ngoja ngoja, mwaka unaisha, huninunulii chakula nacho pia, hata umenifanya mimi naenda kuomba omba majirani, ile pia si picha nzuri.
Ndio.
Haleluya. Na ukiona once mwanamke amebeba vitu ameamua kuacha ile ndoa, mwanamume huwa ana shida.
Ndio.
Maanake sisi wanawake huwa tunavumilia sana, tunavumilia, Japo si wote, lakini wengi huwa wanavumilia. Mwanamke huwa hapendi kuachana na ndoa kwa sababu yeye leo uko pale unapata katoto kamoja, kesho umeolewa na mwingine unapata tutoto tuwili. Sasa hii huwa si picha nzuri. Ndio unaona wamama wengine wamefinyiliwa, lakini nasema sibanduki kwa hii ndoa. Kwa sababu ile mambo ya kumangamanga sitaki. Lakini pale hana furaha, hana amani, hana upendo, ni ile kuvumilia. Sasa yuko pale, lakini yeye pia ataangalia mizi nyingine ya kuwa pia atatosheleza katika mambo ya
Debora, sijakuelewa.
Hiyo hiyo.
Hapo sikuelewa vizuri. Hapo sikuelewa.
Mambo ya Sasa naye utamuacha yule mama kwa sababu wewe unamnyima. Sasa fanyeje mwanamke wenyewe?
Tuweke mtazamo wa kiteule, kwa sababu tusiruhusu kwamba kuna kama uteule isifikie kiwango hicho. Si sawa? Kwa sababu
Haifikii, lakini sasa wengine kuna ile hali ya kwamba utamfinyilia mpaka ile imani ndani ya Yesu Kristo inamtoka. Sasa nakuwa ile tu church goer, naenda kanisani lakini niliachana na Yesu kitambo kabisa.
Hayupo tena, hayupo tena na Yesu.
Nikija hapa ni haleluya, lakini hakuna haleluya, na hautajua kwamba ako na hizo tabia. Sasa wakati mwingine wanaume pia inabidi muangalie wake zenu vizuri sana. Akiwa na issue fulani fulani anaongea jambo ni hilo, kaa utafakari, ni kweli huyu mwanamke nampatia haki zake au ninamnyima? Na kama hapati zile haki zake ninifanyeje? Sasa ufanye juu chini ya kwamba huyu utampatia ule upendo, atakuwa na furaha na amani, hata akikuona anakushangilia ndani ya nyumba. Lakini kama sasa mimi nimesema hivi na hivi sipati chochote, sasa ukija mimi nini nakukaribisha, lakini ile upendo na wewe hakuna, hakuna, kusema kweli hakuna. Sasa tunaishi tu pale kama mtu na mdogo wake, mtu na brother yake. Lakini kile kitendo pia, manake kama huna amani, huna furaha, hata zile hisia haziji.
Hakuna.
Haleluya.
Amina.
Zile hisia pia zinapotea. Manake ukimwangalia hivi unamwona kama mnyama, hanipendi. Sasa hizo nguvu basi zitatoka wapi? Kama eti nikakumbatiane na yeye kama nani? Aishi tu vile Mungu atavyotusaidia, lakini tuchunge, tuangalie sana pia sisi wamama na wazee. Pia wamama nasi pia tuangalie upande wetu. Je, huyu mwanamume wangu ninamhandle vipi? Ninamfurahisha? Ameniambia hivi hivi, nataka hivi na hivi, je, ninamuitikia? Ninamtimizia? Na kama pia nani simtimizii, basi yule mwenzangu naye nitamvunja moyo, atakuwa naye pia hanipendi, nikiongea langu hanisikii na hanitimizii. Sasa zile shida ndio zinaanza polepole ndani ya nyumba, kunakuwa kuna mawasiliano, ukiongea kitu kidogo hata wapigwa kabisa na ni mteule tena atakupiga makofi ambao si vizuri. Kwa hivyo mambo ni kuelewana kwa ndoa, tukae kwa upendo na furaha. Ni kitu kimetendeka vibaya au mwenzako amekosea, kaeni kama wanandoa tuzungumze, mwenzangu jana ulifanya hivi na hivi, ile jambo halikunipendezea. Kwa hivyo nisamee. Na wewe mwanaume pia usiwe kichwa ngumu zaidi, kwa sababu ni kichwa. Hata unajua kwamba hakika nilimkosea Debora, lakini wewe ukishikilia hiyo si nzuri hata mbele za Mungu, tena haipendezi. Mbarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, tunataka tupate ukweli ya kwamba kile wazee walichoongea kiko sawa ama kuna kitu kiongezewe juu yake. Hizo ndizo main points zetu, kwa sababu kwa upande wa wazee tushawaambia mahali tumefikia, ila tunashukuru pia kwa maoni ambayo mnatoa. Mnatoa maoni ya kwamba kabla hiyo haijatokea, si ndio? Iwe tutatengeneza vipi nyuma kabla mtu hajaondoka, si ni sawa?
Yes.
Lakini sisi tulikuwa tunazungumzia yule ambaye ashaondoka tayari, ila haya yenu pia ni muhimu kwa sababu inashikilia mtu asiondoke, si ni sawa? Ikiwa kutakuwa na uelewano, hakuna yule atakayeondoka, si ni sawa?
Ndoka. Amina.
Kuna kitu nataka kuzungumzia kidogo, alafu nipeane nafasi. Kuna kitu kinaitwa uaminifu. Uaminifu katika ndoa, uaminifu katika kazi, uaminifu katika maisha ni kitu kizuri nambari moja.
Na hata ndoa zetu huenda zina shida nyingi kwa sababu ya kukosekana kwa uaminifu. Uaminifu, kusema uongo. Yaani unaulizwa swali hii unadanganya, unaulizwa hii unadanganya. Kumbuka huyu mwenzako unayekaa naye anakusoma. Jana alinidanganya hivi, juzi alinidanganya hivi. Hata ukija na pointi yako ya muhimu ataikataa wala hataishughulikia. Hasa wanandoa wote wawili, tujifunze kusema ukweli. Mwanamke yoyote au mwanamume yoyote asiyesema ukweli, huyo amekwisha kuiharibu ndoa yake na mwanzo kabisa. Mtu akikushuku, hebu angalia kwa ndoa, mtu akushuku na pesa, amekupa 500 asubuhi, akija jioni hakuna kitu umenunua na pesa imeisha. Huyo mtu tayari ameweka question mark, ataenda dukani mwenyewe aje na unga mwenyewe. Ukiona mtu akupi tena analeta mwenyewe, huwa kuna question mark. Uongo na ukora, hiyo ndio inaleta shida katika ndoa nyingi. Mzee ni mjanja, mama ni mjanja. Nyumba ikikosa uaminifu imeshapasuka. Tujifunze kusema ukweli kabisa, tumwaibishe nani? Shetani. Si ni sawa? Okay, unakuta wakati mwingine sisi ni watu wazima sote, si ni sawa? Kama sisi ni watu wazima sote hapa, tukishasema jambo fulani tufuate hivi, alafu wewe hutaki kulifuata, kumbuka hakuna mtu ambaye atakushughulikia, si ndio? Watu watakuangalia kwa sababu ushaambiwa na wewe ni mtu mzima, huwezi chukuliwa fimbo ukachapwa. Sasa watu washakuangalia, huyu bwana nikimwambia hivi hatafuata, huyu nikimwambia hivi hatakuwa na uaminifu, hutaambiwa tena. Sasa watu watakuangalia kwa macho, na ukiangaliwa kwa macho ndio unasikia ule uchungu, hata kama ni kwa ndoa, mume wako anakuangalia tu kwa macho, hata ukasema ukatoka urudi saa 2 usiku ashughuliki, ukaenda wapi bila kumwambia ashughuliki. Sasa ndio ile hatari inakuja, kwa sababu unaangaliwa kwa mwanamke naye mzee kama ameshaambiwa mimi nataka ufanye hivi na hivi na hivi na asikii, mama atamwangalia na mama akianza kumwangalia kwa macho, ndiyo mambo sasa yanaharibika, kwa sababu ashamwacha katika roho, hayupo naye tena, si ni sawa? Lakini ikiwa tutakuwa waaminifu kwa kuongea na kwa matendo katika maisha yetu ya kawaida, tutaaminiwa, na hata ndani ya ndoa zetu tutaaminiwa. Ukisema una pesa utaaminiwa, na mama ukisema nimenunua hii na hii na hii utaaminiwa. Haleluya! Lakini uaminifu ndio inaleta shida, si sawa? Aya, wacha tuende kwa mama mwingine. Karibu Mama Tuti. Nitawataja kwa majina, maana Yesu anasema nitawataja kwa majina.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitawataja kwa majina.
Mama Mramba, mbona umekaa mbali? Kwa mbali sana sana tena.
Walisema wale wanaonyonyesha, lakini mtoto wa Mama Mramba ana miaka 4.
Songa karibu, tukasemezane pamoja.
Amina, amina, asante.
Nafikiri mimi nitaenda kwa haraka sana, sababu kila mmoja ni mpaka participate kwa hili.
Ehe. Ehe.
Nitarekebisha my sister Triza katika pointi yake ya kuwa wazee wawasikilize wake zao.
Mm.
Si vibaya Triza, but nitaliweka hivi, ni tusikizane, nimsikize Tuti naye anisikie, yani tukubaliane, si ati kwa kile nimesema kwa sababu ni mimi so aseme sawa sawa, no.
Mm.
Pia huu ni ulimi, naweza kuwa natoa ushauri ama maoni ambayo mbele yako na utelezi tukatumbukia sote.
Mm. Mm.
So nilete langu, alete langu, and then tutoe ile makunyanzi, tubaki na jibu moja, sawa, tumekubaliana tuende na hii njia. Narekebisha tu.
Mm.
Mume au mke mpaka afike kiwango ya kupanga na kuondoka.
Mm.
Sidhani kama hii mzozo unaanza usiku and then asubuhi mume anaondoka au mke anaondoka, but let me use mke kwa sababu mara nyingi Ndio tuko wepesi kuondoka.
Mhm. Mm.
Mume akiondoka sijui atakuwa anaenda wapi, na wakati utangulizi unasema ni kichwa.
Mm. Mm.
Wacha niseme mke kitambo aamue kupanga na kuondoka, mchungaji ama wamama wenzangu, hatujaanza usiku wa leo alafu asubuhi unaondoka.
Mm. Mhm. Mm.
Hii kitu imekuwa ikikula hii ndoa kwa kipindi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm. Amina.
Nataka kuuliza hivi, mpaka ifike kiwango ya kusikia mtumishi Ongoro akisema kuna baadhi ya wazee wamekaa miwili, miaka mmoja au mitatu kwa minne, then inahuzunisha na inanishangaza hata mimi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Alikuwa wapi? Ni mteule wa mahali hapa, na kunao washauri wa nyumba hii wa ndoa, tunaye mchungaji, na ina maana mpaka ifike hiyo point, mchungaji, are you aware, na umekuwa ukifunika kisa kama hicho na blanketi, then moshi umeamua kutoboka, ndipo tunakuja hivi.
Wapo hapo. Ndio, ndio. Mm. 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 Ah, Mama Tuti ni hivi.
Baba, ngoja tu nimalize, nimesema nitakuwa mfupi and then utakuja.
Haya, sawa. Mm.
Lakini kama sio hivyo, kitu kikianza na mimi na Tuti ni wateule, tumejaribu kusemezana kiwango hicho, tumefika kwa washauri wa ndoa, aidha kanisani pengine ni wateule, na imefika point imeshindikana hata kwa washauri wa kanisa ama kwa mchungaji ama washauri wetu wa ndoa.
Mm. Mm.
Wacha tu involve parents both sides. Unajua sijatoka.
Mm.
Amen.
Amen.
Bado tunatafuta suluhu. Pengine mtumishi amejaribu kulizungumzia, anaona limemzidi. Ameita washauri wa kanisa, wamezungumza, limeshinda. Mtumishi ataapply aitwe kakangu mkubwa au babangu au mamangu kama bado yuko hai. Same to a partner, kuitwe mtu wa karibu.
Mm.
Hata kama pengine wazazi wako mashinani, tuko na baba wakubwa na wajomba, pengine katika surrounding tunakaa. Sasa hii itakuwa ni hiyo komiti ama washauri wa kanisa, mchungaji na both sides. Hapo sasa ikishindikana, akiondoka sasa hapo kidogo kunaweza kuwa kumefuatwa mikakati, lakini mtumishi amekaa ndani ya nyumba mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi nne, mpaka ndiye anasema I'm single and searching. Inahuzunisha. Na juzi tumekuwa tukiona wakiwa pamoja, mpaka kuna kasoro ilitokezea mahali ambao kidogo imekuwa fiche, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu maandiko inasema kila kitu kinafanyika kwa wema wake. Pengine ilipendeza iende hicho kipindi ije suluhishe sahi, ikuponye wewe na iniponye mimi. Nafikiri nimepita hapo mchungaji, lakini najua tutakuwa bado kuna points kadhaa.
Umemaliza? Hapo umepita mbio.
Hivyo point of correction to my sister Triza, mambo na ndoa, mke na mume kuchezeana ama kuwa na joking, hii inahitaji mazoea.
Eh.
Kama tulianza mwanzo tutamaliza, lakini kama tutaianza hapa katikati itakuwa kidogo tough. Huenda kwa Tuti si mwepesi, kwangu ni mwepesi, itanigharimu, itamuelewa vibaya. Kama mlianza awali fine, wacha iendelee. Hiyo ni sehemu yenu, hizo ni viungo vya ndani ya ndoa yetu, ama ni kiungo cha ndani ya ndoa yangu. Ni sawa, najua nitakuelewa tu. So tusiliweke kuwa sheria katika nyumba ya Bwana. Kuna wake au wamama au wazee ambao ni wacheshi na kuna wale ambao si wacheshi. Kuna wale ambao wako fans of joking. Mimi kwa mfano, sijui kwa nini ametoka. Kwa mfano my husband Tuti, hakuna vile nitaamka asubuhi moja one of the weekend kama leo, pengine hakungekuwa na huu mkutano wa ndoa, nimwambie anipeleke to have fun beach. Kai, impossible. Hajazoea na si kitu amewahi kunifanyia, na hata akianza saa hii nitakuwa na question mark.
Na nini?
Hey, imeanzaje? Kwa nini? But some little outings kama hapa Flamingo tampeleka at least naweza kula chips na kipande cha paja ya kuku siku mzima.
Hapo sasa.
Mm.
Naongea hivyo kwa sababu nimetumia mfano wa Tuti. Kuna vitu vya baadhi ya wazee si wacheshi, na kuna vitu wazee watahitaji kwa wamama ambao baadhi ya wamama si wacheshi. So hapo wacha tuende vile tumekuwa watu wazima sote. Wacha pengine huyu bwana harusi mtarajiwa uanze kwenda kupractice na kwa fans ili iendelee, lakini udhimina Tuti kuna vitu siwezi na hawezi, lakini ninampenda. Tumekubaliana kwa hilo. Namalizia mchungaji. Malizia tena kwa haraka. Kuna mtumishi I think ni Triza ama mchungaji amechangia kuhusu masuala na kupendana katika ndoa, ndio kuchochea baadhi ya vitu vya ndoa. Kuhusu mambo na kitendo cha ndoa, vile Dibora amechangia kiasi hapa, ni kitu kinaingia automatically kama upendo uko. Ita react automatically. Utaenda kuvuta, utazunguka huku kama upendo uko ndani ya nyumba. Upendo wa ndani, aidha tumechemsha mchicha ama tumechemsha mapema. Na ukweli ambao mchungaji amesema, kukuwa mkweli ama kuwa mwazi, hiyo itaingia automatically hata kabla ya masaa. So haina haja ya kusema wamama wameleta mgomo baridi, hawataki kutosheleza wazee na kitendo ya ndoa. No, wazee nao pia hawataki sijui nini nini. No, wacha tu apply kitu kinaitwa upendo na ukweli ndani ya ndoa. Vitu vingine ni nyongeza.
Yenyewe.
Itakuwa mtu ametoka kwa kipindi ya kusafiri, mwenzake anamkosa kwa sababu ya ule upendo. Lakini kama hauko, lao nimesafiri, pengine nimepata kasafari, pengine misiba nimeenda. Mimi ni mtu apenda kusafiri sana sana na mambo ya misiba. Tuti atasema ewala, afadhali hizo siku 5 nipumue. Wa huyu mwanamke ananipeleka na gia ambayo sio. Lakini lao upendo huko, hata hizo siku 5 mzee Tuti ataniitikia tufanye safari, lakini shingo upande. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha tu apply upendo wa mama, tu apply upendo wa wazee. And then hizi vitu zingine za uchocheshi wa mambo na sex, ngono na zaidi zinaingia automatically. Si lazima chips, chapati, karanga. No. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vitaingia automatically. Mada ilikuwa wamama kutoka na wazee kutoka mpaka ifike kiwango hicho. Mama akitoka mzee, Bwana Yesu asifiwe, fanya uharaka kumfuata. Aidha nimeenda kwa dadangu, nimeenda kwa rafiki, pengine hapa ni town, au nimeamua kukata nauli nimeenda kwetu. Ni jukumu la mzee kufata mkewe, na hii ita happen tu iwapo mzee anapenda huyo mkewe. Na ikilala leo, kesho, wiki ya kwanza, ya pili, mwezi, mwaka hadi wa pili, ina maana hakuwa ananipenda. Agree with me. Hakuwa ananipenda. Aliacha kipindi kikae mpaka hasira ziishe, mpaka upendo uka expire, then ndiye anaanza kukuja kusema alienda tu, sikujua alienda kwa nini. Mpaka mama afunge, kulikuwa na chanzo cha mama kufunga akaondoka. Fanya uharaka kumfuata, usipige simu tu. Natumai ulipotaka kunioa Tuti, sidhani kama ulipigia wazazi wangu simu tu. Nilikumbuka vizuri, nilikuona na ndugu yako na rafiki yako ukija kwa lile boma, licha ya kuwa babangu watafu saa hii ni marehemu, lakini ukaniwia. So nikiondoka rudi pale. Mbarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Pole mzee Tuti, huyo mzee alikuwa tafu sana, lakini ukawini. Sawa sawa. Tunamshukuru Mungu tunaenda vizuri. Mama Teresia, nafikiri ulipokuwa unaongea ile point ya upendo ulikuwa unaongea kwa baadhi ama wote?
Unajua hapa tukiwa tunachangia, unajua kila mtu ana changamoto yake kwa ndoa yake. Amina.
Sasa ni kwamba nimetoa point, ni wewe ambao labda unapitia changamoto kama hiyo, uchukue kile ambacho kinakufaa wewe.
Ehe.
Kile ambacho hakikufai achia mwingine naye kitamfaa.
Amina. Amina.
Amen.
Mama Tuti, umesema umeshangaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Naweza kusema hivi, kuna mambo mengi sana ambayo mimi kama mchungaji ninayajua na ninaletewa, na ikiwa inahitaji kusuluhishwa kwa wakati wake, kuna baadhi ya wazee nitawaita na wamama tukae tuongee. Na hata hayo ambayo nimesema ni wazee watano, kuna baadhi ya mambo ambayo nililetewa, lakini haijafikia wakati wa mimi kuitangaza hadharani kanisani, si ni sawa? Kuna mambo mengine bado yamebaki kwa ofisi, kwa sababu huwezi kusikia jambo la mtu na ukaanza kumwambia kila mtu, lakini yote niko nayo, hizo habari niko nazo. Kuna wengine walihusisha na baadaye ikashindika na ikawa hivyo. Sasa siwezi kuzuia, ni sawa, lakini habari ninazo. Sasa vile imeenda sana, ndio tukaamua tuilete kwa wazee, tutafute suluhu ni nini, si ni sawa? Lakini habari ninazo, ila si kila mtu anaweza kuzipata kwa haraka, kwa sababu pia mimi ni mchungaji na mchungaji awe na hekima ya kuweka mambo ya watu kama wakili. Wakorintho wa kwanza 4:1, mchungaji ni wakili na kazi ya wakili ni kuweka siri za watu. Kuna wale nimefuatilia mpaka kuna mahali nimefika, lakini pia bado haijasuluhishika. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuata, lakini ile ambayo nimeitaja moja kwa moja wazi ni ya huyu mchungaji mwenzangu, maana alichukua fursa ya kuja kusema hapa kanisani kwamba I'm single and searching. Sasa lazima na mimi niweke msingi wangu, si ni sawa? Na niwaeleze mahali ambapo imefika. Lakini kusema kweli kabisa, sisi kama kanisa kile tunataka ni kwamba tuwe na sura nzuri ya kanisa, kwa sababu kuna vitu tukiachilia tu, mzee atakuwa anaacha bibi yake akioa Gen Z hapa na tunasherekea na inaenda, si ni sawa? Mzee atakuwa anaacha mke wake anaoa mama hapa single na tunasherekea. Kwa hivyo uchafu kama huo ndo tunataka tuangalie. Je, mkiachana kama bibi na bwana, sisi kanisa tufuatilie mpaka tujue ilikuwaje. Sio kwamba ati na tamaa zako tu, simtaki yule, wacha aende kwa sababu umeona mwingine ndani. Hapo ndipo hatutaki. Lazima tufuate vizuri na tupate hiyo njia, na sio kwamba ni mambo yalikuwa yakiendelea, lakini kuanzia sasa ndio tumeanza ya kwamba mtu akikosana na mke wake hakuna vitu vya shortcut, tunafuata mpaka kanisa iwe na ushahidi wa huyo ndugu kwamba imetendeka hivyo kweli, tena kwa kasi na kwa haraka, si ni sawa? Kwa sababu vitu vingine tunaweza kusema acha acha acha, tukaja tukaipa kanisa sura mbaya, si ni sawa? Ikapaka kanisa matope. Haleluya!
Na kakitu nimesahau hapa.
Karibu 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 mtumishi, karibu.
Mtumishi Triza akichangia changizo lake amesema kuna watu wanaishi lakini waliachana kitambo. Na nakili aje ama vipi? Juu hakuna vile nitakuwa naishi na Tuti na kumbe tuliachana na tunadanganyana kwa macho ya nje, tunatembea pamoja. Hapo unaona kama niko na confusion kiasi, sikuelewa mtumishi Triza.
Tujaribu pia kutumia hekima tukitoka kwa ibada hii turudi na amani nyumbani, si sawa?
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, nataka kueleza hiyo point. Amina. Ndiposa uje uone mtu ametoka ameenda zake, huwa imeanzia wapi? Kama vile alivyosema, huwa kuna mahali ilianzia kitambo. Kitambo mtu mama ama mzee afike ametoka, ameamua kutoka, ilianzia mahali. Sasa kitambo ije ifike hapa kutoka, hawa watu walianza kuachana lini? Bwana Yesu asifiwe. Ilianza bado wakiwa pale ndani.
Hata mama Tuti nafikiri amezungumzia hiyo kwamba mama usiku si ati ndio wameanza na asubuhi akaondoka.
Yes. Sasa anaturudisha nyuma kwa sababu yeye mwenyewe amechangia na tumerudi nyuma.
Nafikiri point kama hiyo. Kuna point kama hiyo. Endelea, endelea.
Amina. Wewe umeturudisha nyuma.
Mimi kuna vile nimeelewa.
Samahani kuwarudisha nyuma, samahani kwa hilo. Namalizia.
Amina.
Mtumishi amezoea kutuambia wanapenda Mtumishi Ongoro, by the way, nakupenda.
Amina.
Amezoea kutuambia wamama, wazee, ndoa ni kuvumiliana. But mimi wanga ni ngumu kusema amen. Wewe unanyamaza tu kwa sababu unaheshimu mafuta, lakini ndoa ni ya kufurahia, si ya kuvumiliana.
Amina.
Mtumishi, wacha hii hapa Beroya iwe ni ya kufurahia, si ya kuvumiliana. Unaweza kuvumilia kipindi, I know.
Amina. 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 Amina.
Benson, waona tuiweke ya kuvumiliana ama ya kufurahia?
Amina.
Wacha iwe ndoa ni ya kufurahia. Wamama, Jobu, mbona umekaa mbali?
Amina.
Okay, wazee, Jobu kiwa, wacha ndoa iwe ya kufurahia. Hakika ndoa tukiifanya iwe ya kufurahia, hapa ingekuwa Festus ako na mama Emily, ingekuwa Rua ako na mama Rua, ingekuwa Saju na wengine, Job ako na Mrs. Job, kama ndoa ni ya kufurahia. Lakini kwa sababu bado kuna kale kachemchemi ka kuvumilia, that is why tuna Kioko Magi iko wapi?
Mwagisi huyo hapa.
Si unaona hii yao inaonekana ni ya kufurahia. Ama pastor waonaje?
Kusema kweli ile kufurahia ndio iko na percentage kubwa, lakini kuna watu pia wanavumiliana.
Si ndio? Hapo sasa ndio tunataka tusuluhishe, isiwe mambo ya kuvumiliana.
Amina.
Kidogo nichangie kitu. Mimi huu uvumilivu huwa ninaona hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huu uvumilivu huwa ninaona hivi kulingana na mimi vile huwa ninaelewa. Mume wangu amekosa nini? Amekosa pesa.
Ehe.
Amekosa kazi, labda hana kazi, hana pesa. Lazima nimvumilie kwa kipindi kile. Amina. Lakini furahi hivyo huwa ndio naelewa uvumilivu. Amina.
Hata mimi naichukulia hivyo. Maana kuna wanawake au wanaume hawawezi kuvumilia wake zao. Kuna ugonjwa wa kuvumiliana pia iko, lakini hiyo pointi yako inachukua percentage kubwa, watu wao wanafurahia, alafu hiyo percentage ndogo iwe unaweza kumvumilia mwenzako kwa kipindi kile yuko. Ehe, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bado wazee walishaongea, wazee walimaliza.
Hatuna shida.
Mama, mpatie mama Benson hapo.
Hatuna shida sisi, hatuna shida, tushafunga.
Mpatie mama. Hawa wazee hawana neno, hawa tulishapeana mpaka sisi tunataka mtuambie yale tuliamua ni sawa ama si sawa, maana tulikaa tukaongea. Haleluya.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Wazee mnyamaze hivyo hivyo. Wamama tuendelee, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Langu ni hili. Mama Ruth na Alfred, nipeni masikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakika tuseme katika upande wa ulimwengu wa roho ni Mungu amependa mambo haya, yaani yawe wazi, ili ndoa zao wandugu zikafanya nini?
Ehe. Ndio. Ndio.
Zikapone. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuanzia kwa mfano mchungaji mwenyewe ambapo ni mchungaji mdogo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ninaamini na nina uhakika alivyotamka hivyo katika haya madhabahu na hata hao wengine, yeye ndiye atakuwa kipaumbele kufuatiliziwa na mmeketi mkasemezana, na tumetuambia sijui tarehe 1 mkewe atakuwa hapa.
Ehe. Ehe.
Kama Yesu ataingilia kati katika hiyo kusemezana pamoja naye, kama huyu mchungaji atafunguliwa, na hata hizi za wengine zitafunguliwa.
Eh. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Katika ile hali ya kufuatilizia, mjue pande zote mbili ni sawa kabisa, na hiyo ni Mungu mwenyewe ametaka ifanyike hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunaingia hapa kila siku Jumatatu mpaka Jumapili na Beroya milango yote mitatu iko wazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Ikifika jioni wazee kwa ibada, ikifika Jumatano wamama kwa ibada, ikifika Jumamosi, Jumapili, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini katika hii wiki nzima huyu asiyekuwa na mke, Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Kuna mahali nimesoma ijapokuwa maandiko nimesahau, asiyekuwa na mke ni kama jambazi azururaye barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili asiyekuwa na mke ni kama jambazi azururaye barabarani.
Hebu rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mwili iko katika Joshua bin Sira. Hata nilikuwa natafuta sija. Kuna
Ukiipata tu wakati wote utainua mkono siku yoyote, alafu utatuambia.
nitaileta. Kwa sababu huu mwili wake utawaka tamaa.
Ehe.
Unapowaka moto tamaa ni moto unawaka.
Ndio.
Na huu moto ukiwaka si lazima uzimwe. Na anajua ni nini atakayezimisha naye. Na sha uzima huu moto tayari ni roho ya usherati ushaanza kumkula polepole. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni roho ya usherati ishaanza kuingia ndani yake. Na vile mchungaji umesema ama Mama Tuti ama Mama Teresia, chanzo cha huyu mke kuondoka si usiku wa jana ama siku ya leo, ni kuanzia hapo mwanzo. Na ndani ya hii miaka miwili ama miaka mitatu, miaka minne, je, huyu mume amefanya mangapi?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Tayari huu mwili ashauingiza katika njia ambayo si ya Yesu Kristo.
Si hekalu tena,
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Tena ukiangalia katika kazi ya Yesu itakuwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ambapo unasema nimekuja kanisani ama mimi ni mhuduma, Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja, nitasimama ndio nihubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nipatie watu maandiko vizuri, tusemezane vizuri. After hapo na kuna wakati tukimaliza ibada mchungaji huwa lazima uingilie mambo ya wanandoa kidogo, si ndio? Na hapo kuna wazee umesema ni wazee watano. After hapo wakitoka wanaenda kufanya nini?
Ndio.
So wanaenda kuwakisha mwili moto. Na lazima watazimisha. Moto ushawaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ikifika siku ya ibada unasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulioyafanya haya ni mangapi?
Ndio.
Ambapo inakuwa hata ni uzito katika ibada.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hiyo ninahakikishia kabisa, hiyo inakuwa ni uzito hata kwa mchungaji Ongoro, inakuwa ni uzito sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana ni yeye ndiye amepewa ukumbi huu, dhehebu hili, si ndio? Si ndio mchungaji?
Ndio.
Na tujui usiku sisi tunapolala makwetu, hatujui kama anakesha, kama amesimama, ama naye analala, ama anapiga mikono juu anaambia Mungu naombee ibada ya kesho. Kuanzia saa 3 za usiku mpaka saa 12 za asubuhi. Anayejua ni nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na naposemezana na Mungu mwenyewe ameombea ibada, lakini sasa wewe umetoka kule umefanya mangapi? Unakuja kufanya hata ibada inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kongamano la siku ya leo ni Mungu ainuliwe tu.
Amina.
Ili kanisa likapate kupona.
Amina.
Barikiwe.
Soma hiyo karatasi, nakupa muda. Soma hiyo karatasi kama ina ujumbe umalize kabisa ukae. Waitafuta. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika njia ya sawa kabisa na Yesu anazidi kutubariki kwa ajili ya mambo haya yote. Na tukienda namna hii mambo itakuwa sawa. Si sawa? Karibu dada Elena. Karibu dada Elena.
Nimeipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni Joshua bin Sira 36 verse 31. Nafikiri andiko linaongelea kuhusu kuchagua mke. Lote tu ni la wanandoa, mke na mume. Mume umechagua mke, mke umechagua mume. Lakini wacha tuende kwa mstari wa 31. Nani atakayemwamini jambazi azururaye mji hata mji? Hivyo hakuna atakayemwamini. Mwanamume asiye na kwake, ambaye ana malazi popote usiku unapomtukia.
Reference inakupeleka kwa Methali.
I think, lakini kuna mahali huwa imeshikana tu kidogo kidogo.
Haya, sawa. Asante. Barikiwa sana.
Joshua 36 31, lakini naongelea kuhusu wanandoa yote.
Mpatie dada Elena pale.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Mimi nimepata mada ikiendelea, lakini nimeelewa kwamba ni kuhusu kwa nini hawa watu wawili ambao wako ndani ya ndoa, kwa nini wanaachana. Pointi ya kwanza, mtumishi, ni uaminifu. Hiyo ni ya kwanza.
Ndio.
Pointi ya pili ni kubeba, kubebana. Kwa mfano, Kumba akinikosea leo, hilo kosa ninalifanya fimbo ya kumchapa kila siku. Kila siku, hakuna neno lingine. Mpaka anafika mahali anachoka. Ananiambia sasa fanya vile unataka.
Yes.
Amua mwenyewe. Manake nimemchokesha.
Msamaha.
Mm.
Tumemaliza.
Mm.
Baada ya siku 3 pale.
Mm.
Sasa huko kubebana huko na kufanya kosa kuwa fimbo, hiyo ndio imemaliza ndoa mtumishi.
Mm. Ndio.
Bwana ni wa kubeba.
Mm.
Bibi alimkosea, kuna fimbo ambayo anamchapa nayo kila siku.
Mm. Ndio.
Hama mama ni hivyo hivyo.
Mm.
Pointi ya tatu mtumishi
Ehe.
ni watu kukosa communication ndani ya nyumba, mawasiliano.
Mawasiliano, mawasiliano. Mm.
Sasa yale mawasiliano ndio ufuta huu upendo mpaka ikafika pale katika ile ibada ya ndani.
Ndio.
Lakini bila mawasiliano kule ibada itakuwa ngumu.
Mm.
Ni tuanze hapa sitting.
Mm. Ndio ibada ikamilike.
Ndio sasa ibada tukifika kule hata tutafika kule tukua tumefunga macho. Manake ibada imeishia pale sitting wakati tumeongea tukamaliza.
Mm. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Pointi nyingine, urongo.
Uongo ni hatari.
Uongo watumishi ni kitu kibaya sana, kwa sababu inaweza kuwa nikiolewa na Ngumbao, kuna jambo nilimdanganya na tukakaa tukamaliza miaka 3 miaka 4, ndio akaja akapata ule ukweli.
Uongo ni hatari. Eh. Mm.
Na hapo tuchaa sasa.
Mm.
Sasa kesi inaanza. Kwa nini wewe ulinidanganya?
Mm.
Kwa nini huku niambie ukweli?
Eh.
Sasa hapo ndo unaweza pata kama vile mtumishi Twesa amesema, mnaishi lakini hamuko pamoja, mwaishi tu.
Mm. Ehe. Mm.
Kwa sababu kuna jambo lilitendeka ambao ni kwa sababu ya uongo.
Mm.
Kwa hivyo watumishi, tujitahidi uongo tuwe tukiwekana wazi.
Ndio. Tuseme kweli na tuseme kweli na jirani zetu. Mm.
Weka mume wako wazi, mwambie kila kitu. Kama ni jambo mbaya mwambie ili akurekebishe na tutapona.
Mm. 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 Amina.
Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Tunaendelea vizuri, tuwe wa kweli, tuwe wa kusema kweli. Lakini katika hali hizi zote tunazozungumzia, kuna kesi moja nilikuwa nimeihandle vizuri, wanandoa wa hapa, nikawa nimeishika vizuri, nikashauri kwamba Jumapili tuonane sote tukae tuongee, lakini mmoja akaondoka kabla hiyo Jumapili, hata hatukuwa tumemaliza. Na mara nyingi ukisikiza sana upande wa mwanamke, ataenda mpaka mwisho, atafikia kwamba huyu jamaa amenichosha, anataka kila siku, huyu jamaa amenichosha. Yaani hiyo inakuwa ni katika pointi zote atakazoongea, hiyo lazima aiweke. Wamama, wakati mkitoka kwenu kulikuwa na nini? Mbona mmekuja huku tena mnaanza kusumbua? Ama kitendo cha ndoa kiko vipi? Kwa sababu tuangalie hiyo ina shida. Ina shida. Huwa tunasema wale ambao wanatumia family planning ni waoga na kitendo cha ndoa na hawana hisia. Lakini unapata wamama wetu ambao wako hapa ambao pia wameokoka tu, lakini unapata anampangia mumewe, anampimia kama aspirin, inapimwa kama dawa. Upati mpaka June, September, 3 months. Sasa hata ukajaribu kucheza naye ni shida tupu. Hii ni jambo wamama, msifikirie kwamba naongea kitu ambacho kiko wako.
Si hapa.
Sema si wewe.
Si hapa.
Sema si wewe.
Sema si wewe.
Si wewe.
Ndio maana tunapoongea tunaweka pande zote mbili.
Endelea basi.
Hapa kuna wazee wanaumia.
Mimi na swali kwako mchungaji.
Karibu karibu.
Hapo tutakupiga tatu bila.
Watulia tu. Kwa sababu hiyo ndiyo kazi muhimu iliyowaleta ndani ya hiyo nyumba. Ukikataa nayo tu kwa sababu hiyo.
Sababu hiyo.
Mimi nina swali mchungaji.
Amina.
Vile unavyosema hii kitendo cha ndoa wanawake wanapimia wanaume kama aspirin. Sisi sote ni wanandoa, si ndio? Na kila mmoja analala na wakwake kitandani. Sasa tuseme kama kwa usiku mmoja ama kwa siku moja ama kwa wiki moja, hao waume wapewe mara ngapi? Ndio isiwe kama aspirin.
Wajibu.
Maana tunataka kupona, maana yake amesema ni kama aspirin.
Unajua mimi ni mchungaji na naongea general, siwezi kuweka kitu.
Aspirin kitembe.
Sawa.
Na wanaume na wanawake.
Siwezi kupima inategemea na hisia ya yule mume na mke, lakini mimi siwezi kutoa kauli.
Kwamba wamama wazee waongee.
Hapana.
Unajua ukisema wanapimiwa kama aspirin.
Mama Benson, acha nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa wakati, alafu kuna kitu kinaitwa majira na kuna kitu kinaitwa nyakati. Si ni sawa? Wakati tunahesabu saa na siku. Si ni sawa? Majira ni season, msimu. Si ni sawa? Nyakati ni miaka. Si ni sawa?
Kama sasa ni msimu wa joto.
Sasa wewe umeileta iwe ni usiku mmoja, lakini mimi naileta iwe ni kwa mwezi mara ngapi? Kwa sababu usiku mmoja inategemea huyo mtu ana nguvu kiasi gani. Na kama unaishi sasa, mimi sitaki ya hiyo siku moja,
Hapo ndio nilikuwa naje.
Watakaje?
nataka hii ya masiku.
Ndio nilikuwa bado naja. Wiki.
Hii shida unajua wazee, hii shida tuko nayo sote, msiniachie peke yangu.
Ya wiki. Kuna ya siku, kuna wiki na kuna miezi.
Kama ni miezi tuanze kupanga program sasa.
Mnaniachia peke yangu.
Twende tuanze leo.
Wazee tuko sote hii shida. Karibu mzee Tuti bwana, karibu. Karibu. Tuko nayo sote.
Mbona umempa kipaza sauti?
Tumsifu Yesu.
Mwache aongee.
Nataka kurekebisha, mimi ni wa kurekebisha.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mchungaji, umesema ya kwamba kuna mtu
Alikuletea kesi
ya kwamba
Hiyo nilikuwa nimemaliza nikaingilia hapo, nilikuwa nisha.
sawa, nataka kurekebisha. Nataka kurekebisha tu kitu hapo kidogo. Kuna kesi
moja ambayo ulikuwa nayo kuhusu hii church.
ya kwamba ulijaribu kukaa na wapendwa hawa wawili, lakini finally mama anasimama na yani anafikia mahali anasema mzee amemchosha, anataka kila wakati. Si ni kweli? Kitu kama hiyo
Hiyo sikuitumia kwa ule mfano wa kwanza, nilikuwa nishamaliza.
ni sawa. Ndio nataka
Sasa hii nilikuwa naongea general.
nataka kuongea kitu kuhusu hapa.
Sasa mzee Tuti usizichanganye.
Nataka kuongea ili kuweka sawa mambo.
Haya, sawa.
Sasa basi, huyo mzee ambaye anataka kila wakati ako na shida. Tumsifu Yesu. Kwa sababu maandiko inatuambia kwamba kila kitu kina wakati na tuwe na kiasi.
Nafikiri mzee Tuti huko nielewa, huyu mama ndo alikuwa analalamika kwamba huyu mzee amemchosha, anataka kila mara.
Correct, ni hivyo.
Sasa kila mara haiwezi kumaanisha kwamba ni kwa hiyo siku moja, lakini inaweza kuwa huyu jamaa hata anapumzika siku mbili tatu na pia hapewi.
Kama anapumzika siku 2-3 wiki, hawezi kusema kila mara.
Sijui kama tunaelewana.
Kulingana na statement yako ni kwamba point ilikuwa ya kwamba anachosha mtu kwa sababu ya kutaka kila wakati.
Amechoka. Ngono ya kila dakika.
Tuko bungeni pia nime withdraw. Sawa, tuendeni.
Sasa huyo mzee ni tumuombee arekebishe, pengine ni pepo.
Sawa, nime withdraw hiyo. Haya, hiyo nime withdraw, sawa hiyo.
Tumsifu Yesu. Sasa.
Sawa, sawa, hiyo ulimi umeteleza, nisameheni, nime withdraw.
Ako na shida hata hivi.
Twende kwa mama pastor.
Huyo kweli anapenda.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hakuna pepo hapo mnasema. Hakuna pepo, na mjue hakuna pepo.
Hapo ndio mjue niko na mama wa nguvu. Sikizeni, sikizeni.
Hakuna pepo.
Sikizeni hapo sasa.
Tumsifu Yesu.
Sikizeni.
Jambo la kwanza ni tukiwa katika ndoa zetu tuwe na upendo. Kitu ya kwanza, tupendane. Mume apende mke wake, mke apende mume wake.
Amina.
Mnapopendana katika ndoa na muwe wazi. Sasa mnapokuwa na upendo na muwe wazi, hiyo tendo la ndoa kwani ni nini? Mwanaume anapotaka kitu yake, kile ndio kilikutoa kwa kwenu, mpe yake.
Shida ni kila saa.
Hicho kwanza ndio kinachangia sana ndoa nyingi kuachana. Kwanza kwa wateule, nimegundua hii si shida iko kwa wateule hapa sana sana wateule.
Makofi kwa wazee hakuna.
Na hii mambo ambayo ilitokea, tunyamaze tu, mambo ambayo ilitokea kazi iko Arabuni inavunja ndoa za watu hapa. Maana unapata mama yuko mahali hapa, mume wake pengine, yani yeye anasema kila saa anataka tendo la ndoa. Kwani nini kilikupeleka pale? Na si kila saa. Ni kwa kuwa mama sasa amesikia kuna kazi Arabuni, mama anataka kuvunja ndoa yake, analalamika tendo la ndoa.
Sababu hizo.
Mume wako kama anataka, na wewe pengine kuna hali ambayo usikii, si mtaelewana tu. Mwambie leo, siku hii leo sijisikii, niko hivi, Si atakuelewa, atakuacha. Lakini hiyo kazi ndio ilikutoa kwenu. Kwa hivyo usilalamike, anapotaka mpe.
Amina. Amina.
Kitu kingine tukiwa katika ndoa, kitu kingine tukiwa katika ndoa, unapokuwa na mume wako mumekuwa mwili mmoja.
Asante sana mama.
Waefeso 5:29, nisomee hapo mahali.
Sawa kabisa.
5:29, soma hapo mahali.
Waefeso mlango wa 5 mstari wa 29 inasema, maana hakuna mtu anayochukia mwili wake popote,
Nasema nini?
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote,
bali huulisha na kuutunza
Popote.
bali ulisha na kutunza
kama Kristo naye alivyolitendea kanisa.
kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Hakuna mtu anayechukia mwili wake popote. Kwa hivyo yule mke ni mwili wako. Mnapokaa mahali pale, wanaume pia, hii mambo ya kichwa, kusema kweli, vile dada Teresia amesema, yani ile kichwa na mama ni shingo, yani sasa ni kutii. Unapata ule mwanaume sasa anapiga nao mke wake, anakuwa mahali pale, yani mwanamke hata akajaribu kuongea, anaambiwa si huwa tunafundishwa nyinyi ni wanawake ni kutii. Yani huyu mwanamke anafinyiliwa mahali pale. Huenda siku hizi tunaangalia, tukiangalia maisha yamekuwa juu. Huyu baba pengine amempa huyu mama 1000. Hii 1000 amempa hiyo pesa na kuna kila kitu ndani ya ile nyumba. Hakuna unga, hakuna chochote. Hiyo 1000 anapokupa anataka umalizie wiki mbili na una watoto mahali pale. Hii pesa utanunua unga, hii pesa ununue mboga, hii pesa ununue mafuta, na wewe ni wewe na watoto. Unapomwambia hii pesa itoshi, anaanza uaminifu tunafundishwa kanisani. Hiyo shida unapata mama anapitia shida kama hiyo. Sasa anapoongea mwanaume amsikizi. Mwanaume anajaribu, mama anajaribu kusuluhisha na mwambia mume wangu, ukiangalia sasa hivi vitu vimepanda. Lakini mwanaume hamsikizi yule mama. Sasa yule mama anakaa mahali pale kufinyiliwa, yule mama sasa anaanza kuwa na mawazo. Sasa hiyo pia inachangia. Tukae na wanawake zetu tukiwa tunawasikiza.
Haya wazee tunasikia hiyo.
Kama ni njia ya pesa, angalia mke wako. Kama uko nayo mwanamke ajue uko nayo. Hakuna akuelewe.
Amen.
Sibarikiwe.
Amina.
Amina.
Hapo iko sawa. Kuna wengine, kuna wazee hata anampa mke wake 20 na anataka aje apate watu wanakula kwa nyumba. Tena iwe hiyo 20 aregeshewe chenji. No. Haya, wacha tuipandishe 50, hata 50 haitoshi. Hata 50 haitoshi. Hiyo kweli mkisema hivyo wamama ninaelewa hapo mko sawa, si sawa? Kwa upande wa hiyo pesa wazee mjaribu kusogeza mkono kidogo. Si sawa? Karabu wewe utaongea kwa niaba ya mke wako ama?
Wacha niongee.
Karibu basi. Alafu nimpatie Magi yuko hapa na Mama Mramba. Tukomboe tu muda, wakati wako unaenda ukiisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naweza changia hiyo. Kama mimi ni kichwa katika familia, siwezi na haitakuwa familia yangu nione inateseka na pesa iko kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu kuna umuhimu gani niweke 1000 pale nimpe mke wangu 20, watoto wawe ombaomba pale mtaani? Hiyo haitawezekana na haiwezekani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ninatoa jasho ni kwa sababu ya kutimiza maandiko. Familia ipate kuwa na maisha mazuri.
Ndio.
Tukimshukuru Mungu kwa uhai anaotupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini si niwe niko nayo hapa niibanie ati nataka kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kama amenibariki na ile fedha, lazima nihakikishe kwanza kwa nyumba kumetosheleka kila kitu. Nikitoka hivi sitaki kusikia simu, oh sijui ati hakuna mafuta ya taa, sijui oh ni nini, hakuna. Unless iwe sina kazi, nimepungukiwa, sina kitu. Hapo ndio sasa mambo ya wamama inakuja pale na kukaa katika zile mabaraza za wamama.
Ndio. Aha.
Wewe mume wako anatoka kila siku, lakini mbona wewe si anaweza kuwa na mchipuko huko huko, anaweza kuwa wewe unalala mpaka nini?
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maneno iko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mke atakapokuwa anaangalia mazingira na kuangalia mume wake hali aliyo, kama vile Yezebeli alivyokuwa anaangalia bwanake, hata akaona huyu hana furaha, na awezaje kumfanya awe na furaha?
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna viwango vya wamama ama fahamu ya kina mama imewekwa.
Mm. Mm.
Inatakikana waangalie wazee, na hata pia sisi wazee tuangalie wamama, ni vipi huyu mke wangu nitamfanya aishi, nikijivunia, nikitembea naye hivi ana furaha.
Mm. Mm. Eh. Ameng'ara, amenona.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Abigaili naye akawa na ufahamu, licha ya kuwa anaishi na mwanamke katili stingy, alikuwa na hekima na maarifa.
Mm. Mm.
Kwa nini sisi waokovu wa siku hizi tuvumiliane na kuangalia ni nini mahali inakosekana, tuapply neno la Mungu.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, neema ya Mungu imefunuliwa kwa waokovu wote.
Mhm.
Timotheo huyo, ya kwamba tuchukie ubaya tukatende mema, tuishi kwa kiasi.
Eh. Ehe. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mpo tu michofu, lakini
Kuna swali kwa mtumishi Karabu, mtumishi.
Amina.
sema tu.
Sijamaliza na hawa mama. Tafadhali komboa wakati nimalize na hawa.
Wacha mimi nimemaliza tu kwa haya.
Kama umemaliza peana mic.
Kuna swali kwake.
Uliza tu, uliza.
Basi dakika moja tu, dakika ni moja, nitakukata, nitaanza kukata sasa sababu kuna watu
Uliza.
Bwana Yesu asifiwe.
hawajaongea. Amina.
Najua hilo swali atakalolijibu
Amina.
litatusaidia hapa, kwa sababu na sisemi eti namsifu na eti sisifu mume wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa.
Kuna neema.
Mm.
Ukiangalia familia Karabu kuna neema.
Mm. Mm.
Je, mtumishi Karabu, katika hali ya kuangalia nyumba yako na kutimiza haja za nyumba yako, je, kuna siku huwa unatoka na unakosa?
Ngoja nikupe tayari. Hiyo ndio imekuja. Mama Chucha alikuwa anaongea pale. Anasema ndoa ni kufurahia.
Mm.
Lakini pia kuna siku za furaha na kuna siku za kuvumilia.
Mm. Ndio.
Wamama, capacity yao ya kuvumilia iko chini.
Mm.
Hili mseme mkatae, iko chini.
Kosekana unga tu basi.
Capacity ya kuvumilia kidogo haijadhibitika na nguvu zaidi.
Mm.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndio kunakuja huu msukumo wa kwenda nje warabuni. Mimi sitatoa ushuhuda, lakini
Eh.
siku zote huwa Mungu kuna viwango anapitisha katika familia. Sasa ni majira ya nyote wawili mkae mkiangaliana na kusemezana, kwa sababu utatoka utapata, na ukipata kuwa muwazi kwa mwenzako.
Eh.
Unaona, ukikosa
Haya maneno Karabu, haya maneno yalitoka wapi? Kwa shida na kwa raha.
kwa raha,
Wakati siku ile watu wanaoana, kuna neno kama hilo.
si ndio inakuja hapo kwa shida na raha.
Twende maliza.
Sasa ikiwa ni wakati wa shida, tujaribu kuvumiliana.
Eh. Eh.
Mimi hata pia kuna kipindi nimepitia kizito sana, karibu miaka 3-4, mpaka babangu mzazi ananiambia, wewe tangu ulipoingia hii imani wewe ni bure, yani zero, haujafanya lolote.
Eh. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikasema sawa, mimi ni bure, lakini naweza kukuhesabia kitu kimoja Yesu amenibariki nacho.
Ehe.
Kwanza uzima amenipa na afya amenipa.
Mm. Mhm.
Licha ya kwamba wewe unafanya maendeleo, lakini hiyo maendeleo yako inaweza kuwa hata inasambaratisha hata familia.
Mm. Tulia hapo, tosha. Tosha.
Sitaendelea hapo.
Tosha. Mama Mramba. Hata kama ni dakika moja, swali letu tu ni moja tu. Yale mambo tumeleta kwenu kama wazee ya kwamba ikiwa kuna kutengana ni hatua zipi tunachukua, lakini pia unaweza kutusaidia ya kwamba kabla haijatengana isitengane kabisa. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ningeweza kusema hakuna utengano katika ndoa, labda shetani ndio huwa anaingilia kati.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya hii kuvumilia, tumeshindwa na kuvumilia, lakini kuvumilia pia na iwe na kiasi, maanake ikiwa ni ya muda mrefu ndio maana huwa tunatoka tunaenda, lakini ikiwa ni ya kiasi tunaweza pia kuvumilia.
Mtu anachoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini upendo pia ukiwa ndani hapo, sioni kama tunaweza kutengana, kwa sababu hii kuvumilia ni leo hana, si ndio? Leo ninakula omena, lakini najua siku zinakuja nitakula nyama, ninaweza kuvumilia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kama itakuwa kila siku kila siku, basi nitachoka, nitaenda Warabuni kutafuta nyingi.
Amina, tosha, tosha, tosha. Haleluya. Nasema hivi mumeniwahi kwa lile swala la tendo la ndoa, lakini narudi kujikusanya, nitakuja rasmi siku nyingine. Lakini sasa nataka kusema yaani naenda kujikusanya, si mmeniwekea vikwazo. Narudi kujikusanya, nitarudi. Lakini nataka kusema hivi, japo sisi wanaume huwa tunawaomba nyinyi wake zetu kitendo cha ndoa. Kuna wale wanaomba kwa ishara, kuna wale wanaomba kwa vitendo, kuna wale ni mabubu wanafanya kuruka tu baharini, pia nao wapo, si ni sawa? Lakini nasema hivi, nyinyi wake zetu tunaowapenda, wakati kuna raha ndani ya nyumba, si wewe uniombe? Wamama jamani, inaleta furaha. Ni wewe niambie babake fulani leo lima shamba lako. Inaleta furaha. Ni wewe ndio sasa unaongea, mpe mic amalize. Yeye ndio mzungumzaji wa mwisho, mpe mic achangie. Changia, changia. Ina raha yake. Kama mjui wa mama, ina raha yake wakati mzee wako unamwambia mzee wako nakuhitaji leo. Yule mzee yani anasikia oh. Yaani mzee anakuwa na amani nyingine.
Sana, mwanzo kuna nguvu ajabu.
Yaani hiyo raha huyo mzee huwa anakuwa naye. Hawezi kataa hiyo. Hiyo ijaribu akatae.
Hakuna mwanamume anakataa, hakuna mwanamume anakataa mali.
Twende Magi. Twende Magi, tumalize na wewe tuangalie mambo mengine.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Acha Yesu atawale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi naomba niulize swali, lakini si lazima mnijibu sahi. Hii swala ya kwamba eti hakuna wakati wa kupumzika ama wa kunyimana, hiyo mimi nitakwambia kwamba hata kama kilichonitoa kwetu ni hicho, si kila wakati, kila masaa, kila dakika ni na kiasi.
Kila kitu na kiasi chake.
Usiseme hakuna kiasi kwa tendo la ndoa, kwa sababu Yesu alisema kwa kila jambo na muwe na hakuspecify kwa kwamba kwa wakati wa kitendo hakutakuwa na kiasi.
Lakini hata sisi tulipokuwa tunaongea tunaijua hiyo kiasi. Hata sisi tuliokuwa tunaleta hiyo hoja tunajua hilo andiko la kiasi. Sasa ukiona tumeiongea jua kuna mahali pamezidi. Sijui kama tunaelewana.
Sawa. Mimi napeana hili andiko ili litusaidie tusipeleke kila kitu penye kiko. Wakorintho wa kwanza 7:5 inasema kwamba msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Ndio.
Tumsifu Yesu. Kwa hiyo hii mambo ya kitendo ndoa, kuna wale wanavunja ndoa kwa sababu ya mchungaji amekuwa na maombi sana, yani ya kufunga. Mchungaji anaenda siku 7 ati yako maombi ya kufunga, alafu akishuka anarudi tena 14.
Nikishuka 14.
Yaani hata hiyo time mkewe hana. Tumsifu Yesu. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Aya, mchungaji umeuliza ni kwa nini ndoa zinavunjika. Tumsifu Yesu.
Hiyo ndio mambo ya mada yetu.
Mtanisamee, lakini hapa nitaegemea kwa wazee sana.
Sawa, sawa, sawa.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Maandiko yanasema Waefeso mlango wa 4 mstari wa 31. Na naomba msinichukulie ni mimi ati Magini mchanga wa ndoa naongea.
Twende tu, twende tu.
Nina kila tunashauriana.
Si
31 inasema
unatumia Biblia haina shida.
inasema 30, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mliitwa, mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Ehe.
31 nasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Ehe. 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 Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Hizo ni vitu ambazo huwa zinatenganisha watu.
Ehe.
Wakati wewe nimekukosea, maybe unajua wanawake tuko na roho ya kunyenyekea.
Mm.
Hiyo ni si ati twajisifu, lakini hiyo huwa iko.
Ehe.
Mwanamke hawezi kaa muda mrefu ameona amekosana na mume wake, hata kama ni mwanaume alimkosea, yuko tayari ashuke aombe msamaha.
Mm.
Na wakati umeomba msamaha, wewe kama mwanaume unasamehe kwa kujifanya, alafu kesho nikikosea unaniambia kazi yako kufanya nini?
Mm.
Kurudia rudia makosa.
Mm. Ndio.
Inamaanisha ule uchungu umeuhifadhi ndani ya moyo. Kitu cha pili huwa wanachoweka ni ghadhabu na hasira.
Mm. Mm.
Tatu ni kelele, matukano.
Mm. Ndio.
Unapata mtu amekosana mke wake anamwambia hata we nawe, kumbe kazi yako ilikuwa itakuwa hii ya kukosana. Hiyo tayari ni matukano kwa mteule.
Mm.
Wewe kama unaona uwezani na hasira, toka uende zako, rudi baadaye.
Mm.
Tumsifu Yesu.
Mm. Amina.
32 nasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Mm. Mhm.
Tumsifu Yesu.
Ndio.
Hapa nitaongelea nini?
Amina. Mm.
Hii jambo mnasema wanaume wasituombe msamaha, pia iwe na kiasi, kwa sababu kuna vitu ambavyo mwanaume mimi asiponiomba msamaha ndani yangu kutabaki uchungu.
Mm.
Na Yesu akirudi leo hakuna mtu atanyakuliwa ikiwa ndani yetu kwa mioyo yetu tuna uchungu.
Mm.
Mfano mwanaume ameniambia kitu, hata kama yani ni ile hasira ilimfaa.
Mm.
Kuna wakati hasira huwa inakuja, unajipata umetamka jambo ambalo ni libaya.
Mm.
Maybe uniambie hata sijui kwa nini nilikuoa.
Mm.
Unaona mfano ni huo. Alafu niambie tu utaniletea zawadi ndio msamaha. Tuonge ukweli, unajua inaja tufichane.
Mm.
Mchungaji umeniletea zawadi, unaniambia mke wangu.
Eh.
Yaani hata uongei, unaleta zawadi unasema huo ndo msamaha.
Mm.
Ndani yangu bado nimehifadhi uchungu, sijui kama kweli umejirudi, umejigundua, ama umejua wapi kuna kosa, ama umeleta kwa sababu tumekosana.
Hiyo topic ni nzito,
Bora lollipop unanyamaza wewe.
tutakuja tutakuja kuizungumzia.
Mtu amekwambia najuta kwa nini kukuoa, ama mjinga kama mama.
Alafu anakuletea zawadi ndio msamaha. Hiyo siwezi kubali, asiwezi kubali lollipop ati ndio msamaha.
Sema nyamaza kilo.
Hiyo tusiambiane uongo. Kuja niambie mke wangu, kweli nimekubali na nimeamini hapa nimekukosea, na ukanushe yale maneno. Maana ni roho, si ni roho? Ulimi unanena roho. Kwa hiyo wakati unaniambia hujui kwa nini ulinioa, ama uwe uniite mjinga ama mnafiki ama nini, alafu niambie ati hiyo, wacha niwaambie kusema ukweli. Ndio maana hapa maandiko yamesema tena iweni wafadhili ninyi kwa nini?
Eh.
Alafu akasema wenye huruma.
Eh.
Kama kweli ulinipenda, lazima kuna huruma ndani yako.
Eh.
Yaani hivi kila siku unikosee, uniombi msamaha, yaani wewe wajiona ndio kichwa, umekasirika.
Eh. Mm.
Hiyo
Dakika zako zimeisha.
mtumishi, namaliza.
Dakika zako zimeisha.
Sawa, namaliza. Mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Eh.
Mkasamea. Kwa nini maandiko ya kusema na mke na mume amsamehe mke wake?
Eh. Eh.
Alisema mkasameane. Kama kweli kuna toba ya kweli, kama kweli kuna wokovu wa kweli ndani ya ndoa zetu, lazima nitakuja kwa mke wangu nimuombe msamaha.
Ndio. Eh.
Lazima nitaenda kwa mume wangu nimuombe msamaha, kwa sababu sote tunang'ang'ania kuufikia ufalme wa mbinguni.
Eh.
Na ikiwa kama kweli tunang'ang'ania uzima, hiyo njia ni nyembamba, hiyo njia imesonga.
Ndio. Eh. Eh. Eh.
Unajua kwa mata, yani kwa kama wewe unaendea ile njia pana, kwako kuniomba msamaha itakuwa ni ngumu.
Mm. Eh.
Lakini kama unajua njia ya Kristo ni nyembamba, njia ya Kristo imesonga, utajitafakari, mimi nataka kumwona Kristo, mke wangu na asiwe sababu ya kunikosesha mbingu.
Eh. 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 Mm.
Utashuka na utanyenyekea. Na malizia na kitabu kimoja.
Eh. Eh.
Hiyo mtumishi, naomba niruhusu.
Muda wako umeisha.
Naomba niruhusu hicho nikisome tafadhali.
Umemruhusu hiyo nafasi.
Mtumishi, tafadhali.
Nani anachukua nafasi yangu ya kuruhusu watu?
Tafadhali.
Nani anaruhusu? Haya, twende. Twende bwana. Time imeisha bwana. Unajua mnaanza kuniogopesha.
Yoeli 1 mstari wa 10 nasema, shamba limeharibika, nchi inaomboleza, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka, mafuta yamepunguka.
Ehe. Mm. Ehe. Mm. Mm.
Ukipungukiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, haya yote ambayo yanafanyika mpaka kuja kuvunjika kwa ndoa yatakuwa kwako.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
14, takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanyike, wenyeji wote wa nchi waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu.
Mm.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ukitaka ndoa yako iokoke, najua kuna wakati watu tunakwazana kiasi kikubwa, lakini tudumu katika kutafuta uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya ndoa zetu.
Mm.
Roho Mtakatifu ni suluhisho ya mambo yote. Ndio maana wakaambiwa wazee kusanyikeni, taifa kusanyikeni, mwende nyumbani kwa Bwana.
Mm.
Tutafute toba ya kweli ndani ya ndoa zetu. Na ni hayo. Yesu awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, muda wetu umeisha, lakini nilikuwa nataka kusema hekima hii ya kwamba katika yote tunayoongea, mambo mengi tuwe na hekima nayo. Unaona haya mambo ya ndoa, mambo mengine haya ya ndoa, hata hivi tunajaribu kujifunza hapa, lakini ndoa yenyewe ni kati ya hao wawili wanaoishi pamoja. Hapo ndipo kuna msingi mkubwa.
Ndio.
Sisi hapa tunajaribu kugwaruza gwaruza upate 1 2 3, lakini hao watu wawili ndio wanaojuana vizuri vile wanavyoishi. Sasa basi, napenda kusema hivi, mwanamme mara nyingi mwanamme huwa anaweza kutamka maneno, hata mengine huwa ni makali sana, lakini mwanamme huwa hamaanishi yale maneno, huwa anayatamka tu, lakini hayamaanishi yale maneno. Tafadhali tulia tu, tulia tu. Hata ukimkumbusha ameshayasahau tayari, si ni sawa? Lakini inakuja ile roho ya kwamba tit for tat, ama kushindana kati ya mke na mume. Unajua mwanamke anaweza kutaka kushindana na mumewe, hapo ndio inaleta shida kwamba kwa nini ameniambia hivi na hajaniomba msamaha. Sijui kama tunaelewana. Mwanamume anaweza kutamka mambo tu, lakini hayapo rohoni mwa wala hakuyatia maanani. Ameyatamka labda kwa hasira, lakini yamekwisha kumtoka. Sasa ile kuja kuomba msamaha, kuna wale wana hiyo neema, kuna wale hawana hiyo neema. Lakini kama wewe mama nao utakuwa umeenda Beijing, umerudi unataka ngangari, hapo ndipo kuna shida. Lazima mama ukubali ya kwamba kuna vitu vingine havitakuwa katika uwepo wako, ni kwa uwepo wa huyo mzee. Lakini ukitaka sawa kwa sawa, pia sisi watumishi hatukatai, tunakuruhusu, lakini baadaye matokeo si yatajionyesha, si ni sawa? Lakini ukweli kabisa ya kwamba mwanamume kuomba msamaha si wengi wanaomba. Hata hivi mmesema si wengi. Kubali kwa kile kiasi ambacho atakuwa amejitokeza kukuomba msamaha. Kama mimi, mfano wangu mimi namuomba mke wangu msamaha, sina shida. Na si kwamba nimeianza kitambo. Ni roho ndio aliniingia na nikaanza kuomba msamaha. Tangu nyuma nilikuwa siombi na nilikuwa nasema mambo kama hayo, nimeyasema hayo ambayo madu umeyasema nimeyasema. Lakini sasa nilipokuja kupata hiyo hekima namuomba msamaha, si ni sawa? Lakini mwenzangu labda hajafikia viwango hivyo. Na huyu mke wangu kama hangevumilia yale nilikuwa namwambia, mpaka sasa angekuwa ameenda. Sasa wewe nao ukiona mambo kama hayo, tumia tu hekima, ujue hapa mzee wangu amesema hivi na ameleta kaperemende, wacha tu nimsamee, kuliko kuwa ngangari kwamba ni lazima arudi aniombe msamaha. Wamama mnaelewa hiyo. Kama wewe umeishi na mume miaka mingi, lazima kuna mambo anakutamkia, lakini yeye mwenyewe hata hayamo katika hekima yake. Lakini ule usawa ndio huwa inaleta shida. Kama mama wa ndani hapa, usiumbike roho ya kutaka kushindana na mumeo kwamba amesema hii na mimi nataka hivi. Wakati mwingine jaribu tu kuwa mpumbavu, useme amesema wacha tuende nalo, na utakuwa na amani siku zote. Maandiko inasemaje katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14? Yule mtu anayenyenyekea huyo ndiye Bwana anayempenda. Kuwa na roho ya kubondeka, kuwa na roho ya amani kama mama. Na kuna wazee ambapo wakati unakuwa na roho ya kubondeka na kumuombea na hana hiyo tabia ya kuomba msamaha, siku moja roho atamtembelea na hiyo tabia itaingia automatic, lakini sio kwa vuta ni kuvute, ama kutaka kuwa juu na mwingine chini. Haleluya! Naona mikono ni mingi, japo sina muda na hiyo. Rua ongea tumalize ibada. Rua ongea tumalize ibada. Mwanamke yoyote anayenyenyekea mambo haya yaliyoandikwa hapo, huyo atapata faida. Lakini ukitaka tit for tat, sisi hatuwakatazi, chukueni, hatuwakatazi, tunawakubalia tushindana, lakini mwisho wa kushindana utaviona mwenyewe. Twende mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi nimesikia mengi na ninataka kuongea tu pointi moja. Okay, nimeshawahi kusema kwamba katika ndoa kuna ile inaitwa commanding voice. Sawa, nishazungumza kuhusiana na hilo kwa sababu ule ukubwa ndio unaleta ile inaitwa commanding voice. Sasa ni kumaanisha nini? Mwanamume anaweza kuamrisha, lakini mke anaweza shauri. Hawezi kuamrisha kwa sababu hayo majukumu yako juu yako zaidi ya uwezo wake ama kiwango chake, hasa mumewe akiwa yuko ndani ya ile nyumba.
Ndio.
Sasa wakati mwingine kuna haya makosa ambayo, okay, wacha nizungumzie kibinafsia. Mimi sina shida na kumwomba mke wangu msamaha kama nitakuwa nimemkosea.
Ndio.
Na nimekuja kuona kweli hili ni kosa. Lakini nami huwa niko makini kiwango cha kuwa nisiwe nimemkosea. Lakini kuna ile unafanya kwa kuwa hekima ya kizee imeona kabisa kwamba hii ndiyo njia ya sawa. Lakini kwake anaiona ni kosa. Sasa pasipo na kosa na nadaiwa kwamba niombe msamaha. Sasa naomba msamaha kwa lisilokuwa kosa. Wakati mwingine inakuwa ni shida. Kwa hivyo kama mzee ukilazimishwa kuomba msamaha mahali ambapo kabisa hekima yako imekuonyesha kwamba hili si kosa kwa mwelekeo huu ama mwelekezo huu nilioelekeza, lakini nadaiwa kuomba msamaha, inakuwa vigumu. Na ikitokea nitaomba, nitakuwa ninaomba kama kivuli, shadow tu. Lakini kiukweli ni kwamba nafsi inasema hii ndiyo njia. Kwa hivyo wakati mwingine tusifanyane wapumbavu ndani ya hii ndoa, bali tunatakiwa uelewe hasa ni nini unachokizungumzia. Ndio maana kile nitakachokisema leo, tukimaliza miaka miwili, kama hicho ndio ulikuwa nimekisema kiko cha sawa, basi wakati huo ukija tukipatana nitakwambia hii ndio njia. Nitasimama hapo hapo nikikwambia ndio njia, kwa sababu sioni sababu ya kubadilika kwa ajili ya kukuridhisha tu. Amen.
Amina, amina.
Amen.
Asante sana, nafikiri tumemaliza. Nafikiri tumemaliza. Tuti, kama hujaongea basi mpatie wa mama, naona wana hamu sana moja moja. Na ukichukua dakika mbili nachukua mic. Tafadhali sitaki story, sawa? Haya, anza wewe alafu dakika moja moja jamani, tunamaliza muda Amina.
Kuna kitu nataka kuongea. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ya wakati na vile Roho alivyotuongoza. Vile mchungaji anasema masaa yameisha, si ndio? Sisi ni wanandoa, sisi ni watu ambao tumekomaa. Kama jambo hili tutakubali liendelee next month, litaendelea. Maana kuna mengine pia ambapo Mama Teresia aligusia, hatujaingia hapo.
Amina. Okay. Next month mimi kwa vile umeongea Mama Benson, siendi Christmas. Na note hapo. Siendi Christmas. Umesema next month. Wacha niandike hapa, hakuna kuondoka. Hakuna kuondoka. Na inoti hapa kabisa. Kwa hivyo hiyo yako imepita, next month tutaendelea. Na yaandikeni haya maswali, hiyo next month nitaanza tu direct na maswali tumalize. Twende twende Elena.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nataka kusema hivi, na nataka kuzungumza na wamama wenzangu wajue ya kwamba sisi wanawake tulibarikiwa, tukapewa asali, tukawabebea hawa majamaa.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo
Ehe.
ule ukweli kabisa,
Ehe. Twende twende.
hawa majamaa hawatatosheka mpaka mtu aingie kaburini, manake yeye hakuibeba, tumewabebea.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo ni sisi tuwe tukiwahurumia, tusiwanyime.
Eh.
Nataka kusema hivyo, tuwape mali Wape.
Amina. Eh. Mimi najikusanya.
Na tukiwapa ndoa itasimama, kwa sababu Bwana ndiye nguzo, na akiwa amekasirika mambo yataharibika.
Wamenipinga pinga, lakini next month tuko pamoja. Magi tumemaliza. Jamani wa mama, niko kwenu hapa. Swali moja tu tumalize kwa pamoja. Hii ni kwa pamoja. Je, hatua ambayo sisi wazee tumechukua ya kufuatilia hizi ndoa ni sawa ama si sawa?
Sawa kabisa.
Tufuatilie.
Yes.
Imepita wazee, mmesikia hoja yetu tumeileta, tutasaidiana.
Amina.
Tutakuwa tunatuma mzee mmoja kusikiza ushuhuda wa kanisa, alafu tunasonga vizuri.
Yes. Amina.
Haleluya, tuko pamoja. Magi, nimekufungia nje, tupatie dakika moja. Ukienda sana na kukata. Nani? Oh, mzee Tuti pia nampa. Twende dakika moja tu Magi, tafadhali, kama ni ujumbe mrefu uache. Ehe, twende.
Haya, tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi narudi pale pale, sitaki kuachia kitu njiani. Nasema ya kwamba hata kama hautarudi kuniomba msamaha, si uko na udhaifu, basi fanya ishara ya kwamba umejikubali.
Ehe. Amina.
Hiyo ndiyo maana unajua, tulia kwanza, tulia. Unajua nimesema nini?
Ehe.
Umeniletea zawadi, si ndio?
Ehe.
Sikatai. Lakini mchungaji, kuna ile umesema, kuna ile ambayo umesema ya kwamba kuna mwanaume anatamka lakini ndani yake hamaanishi.
Ehe.
Nataka kusema hivi, neno linasema kila utamkalo kwa ulimi wako ni roho. Basi ujue kwamba unapotamka yale maneno ni roho umeumba. Kwa hiyo kesho ikikutokea kwamba mke wako hamuelewani, jua kuna ile roho imesimama inasema kwamba huyu alisema ya kwamba hata kama sijui niliona nini nikamuoa. Sasa inatembea ile roho inataka ivunje ile ndoa. Kwa hiyo ni kutu.
Amina. Next month, next month. Nimeiandika pale. Nimeiandika pale. Next month. Ni sawa sawa? Haya, mzee Tuti tumalize na wewe tafadhali kwa muda mchache.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wamama mmeongea sana leo, sisi ile ijayo tutapewa sisi credit ya kuongea.
Amina.
So nasema hivi, Magi, umesema ya kwamba muwe mkiombwa msamaha, ni sawa kabisa, lakini ujue ya kwamba ama wamama mjue ya kwamba kuna wakati mzee anatoa nini, anakemea. Unajua maana tumepewa hayo mamlaka ya kukemea. Wewe kama mama ukinikosea,
Toka kidogo, toka kidogo.
mama ukinikosea, mimi ninaongea kama mtu mwenye mamlaka. Nikikukemea kwa kile kosa ambao umefanya, si ya kwamba ninakuchukia, bali ninakupenda ili usirudie. Nitakupa andiko. Ayubu alimkemea mke wake na hata akamuita, wewe umekuwa mmoja katika wale wanawake wapumbavu.
Ndio.
Je, Ayubu angerudi kuomba msamaha kwa yale makosa, matamshi ambayo bibi yake alikuwa amemwambia ya kwamba mkufuru Mungu ukafa?
Ehe.
La hasha. Haya, Abigail naye pia kwa hekima yake alimuita bwana wake mpumbavu.
Ehe.
Unaona? Sasa kuna wakati tukiongea kama watu wamepewa authority, tunaweza hata tukatumia lugha ambayo inaonekana kwamba ninakutukana, lakini si ya kwamba nimekuchukia, la hasha, bali nimekupenda. Maana kukemea ni ukikemea mtu kwa habari ya dhambi umempenda. Mbarikiwe sana.
Amina. Haya, tusimame, tusimame.